Harmonize ameahidi zawadi ya nyumba na gari kwenda kwa mzazi mwenzake yule Nana Shantel, mwanamke ambaye amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Zuleha, na ameandika kupitia Instagram page yake akisema kwamba huwezi ukazaa na Rajab au Konde Boy alafu mwisho wa siku ukawa huwezi kutamba mjini, huna gari nzuri lakini pia hauna nyumba nzuri. Kwa hiyo achilia mbali kina Kajala vile vitu ambavyo wamekuwa wakizawadiwa, Kajala wani sijui nini, lakini mzazi mwenzake alikuwa hana zawadi kubwa ambayo ameweza kumpatia. Kwa hiyo ameona aibu, watu wanasema hivyo, lakini yeye kwa moyo wake ameandika na kumwambia kwamba Mama Zuu, umeniheshimisha sana, kwa hiyo na kuandalia zawadi ya gari, lakini pia na kuandalia zawadi ya nyumba, ndani ya miezi hii miwili utaweza kuipata. Jambo ambalo limefurahisha watu wengi. Nimeona komenti nyingi sana katika Instagram page ya mtoto wao, watu wakisema kweli hili ni jambo kubwa, alafu kwa nini tu msioane, msiishie kwenye kupeana gari na nyumba, kwa nini msioane ili muweze kulea mtoto wenu? Kwa sababu Harmonize tunafahamu uko single, hatujui kama Mama Zuu ana mtu, lakini kwa nini asimwache yule mtu wake aje hapo nyumbani muweze kumlea mtoto wenu vizuri? Hizo ni baadhi ya comment. Sasa tarehe 14 ya mwezi March, kila inapofika tarehe hiyo Harmonize huwa anaongeza mwaka mwingine toka alipozaliwa, na kwa mujibu wake alituambia ana miaka 29, ingawa Wikipedia inasema miaka tofauti, na aliwahi kulitolea ufafanuzi akasema kuna mambo yalitokea huko nyuma alipokuwa Wasafi, lakini umri wake sahihi ni miaka 29. Sasa binti yake yule Zuleha kupitia Instagram page yake siku ya leo ndipo ambapo ameweza kumposti na kumwandikia ujumbe fulani hivi kama baba akimtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa. Aliposti video ambayo walikuwa wako pamoja na akameweka pale wimbo ambao unaimba hiyo happy birthday, happy birthday, akamwandikia kwa Kiingereza, lakini nitakusomea kwa Kiswahili alichokuwa akimaanisha. Alimwambia kwamba heri ya kuzaliwa baba, asante kwa kila kitu ambacho umenipatia. Siku zote umekuwepo kila ninapokuhitaji kama baba na kama rafiki pia. Hakuna mahusiano kama yetu, na kupenda sana baba. Akawa amemwekea na emoji ya love pale, lakini pia akamtag Harmonize. Na tunafahamu yule mtoto sio kwamba ana uwezo wa kushika simu na kuandika moja kwa moja, atakuwa ameposti mama yake ndio ameandika maneno hayo, kwa sababu hata kama angekuwa na uwezo wa kushika simu, hicho kinge kilichonyooka kiasi hicho ni ngumu sana yule mtoto kuweza kukiandika. Sasa baada ya posti ile na watu kuja pale kudrop comment za kumtakia heri Harmonize, ndipo ambapo Harmonize pia alikuja kuandika ujumbe huo mzito na kutoa hizo ahadi za nyumba na gari. Aliandika kwamba Mama Zuleha, asante sana, umeagusa maisha yangu. Najua Zuu hawezi kuandika haya yote, ila hii ina maana kubwa sana kwangu. Akishakuwa mkubwa ataona na kujua kwa kiasi gani ulitamani wazazi wake tuwe pamoja. Ingawa ukipanga na Mungu mtukufu anapanga, kama ilivyo wazi. Hatujawahi kuwa wapenzi. Yaani akamalizia VEE vingi. Unajua kuna ile wapenzi afu kuwa wapenzi. Lakini nakuahidi kwenye maisha umenifundisha kukuona wa thamani sana, na ninastahili kubadili maisha yako kama ulivyofanya yangu, niitwe baba. Gari na nyumba vipo mikononi mwangu. Ndani ya miezi hii miwili insha Allah huwezi zaa na konde ukawa unatia huruma. Hata nisipokuwa na hela watu wananipenda sana, siwezi shindwa vitu vidogo. You are next boss lady. Akamalizia kabisa kwamba yani wewe ni boss lady unayekuja. Sasa yule mwanamke alikuja pale kushukuru mama yake Zuu ambaye akaunti yake anatumia @officialchantel, akaja pale akamtag Harmonize, akaweka zile emoji za mikono ya kushukuru na kumpa mkono kwamba asante sana baba, hongera pia kwa kuliona hili. Si unajua sababu vimoji vya mikono mitatu vimewekwa pale. Harmonize anasema huwezi kuzaa na yeye kama konde, alafu mwisho siku ukawa unatia huruma. Ina maana huyu dada anatia huruma eh? Hapo watu wakawa wanajiuliza, ina maana huyu dada anatia huruma gani? Ina maana kuna maisha fulani atakuwa anayapitia ambayo sio maisha fulani mazuri kama ambayo anaishi Harmonize. Lakini pia kumpa Kajala, sijui kina Sara waliopita, amekuwa akiwapa mazawadi makubwa makubwa. Kajala kampa gari mbili, lakini mwisho wa siku mwanamke ambaye amempa zawadi ya mtoto akawa hajampa chochote. Kwa hiyo ile nadhani ni kama vile kuna kiaibu fulani hivi ameona, ndio maana akasema hapana, Inabidi ndani ya miezi hii miwili nikufanyie jambo kubwa sana. Kwa hiyo ameahidi kumpatia gari pamoja na nyumba. Hizi posti bwana zinaishi na sisi tunatunza. Miezi miwili ikiisha, Harmonize kwenye interview zake swali itakuwa vipi bwana, ile nyumba ya Mama Zuu na gari ushampatia? Halafu na Mama Zuu swali litakuwa ushapokea nyumba na gari? Sa hapo kama itakuwa uongo, sababu watu wengi wanasema kwamba ahadi za Harmonize huwa hazitimii. Yaani ni mtu fulani ambaye amekuwa akiahidi vitu vingi halafu vinapita. Kwa hiyo watu wamekuwa wakisema hivyo. Lakini anasema kwamba hawajawahi kuwa wapenzi sana, ila walipata mtoto. Historia ya Harmonize na Nana Shantel amewahi kuizungumzia Harmonize, na kwa wale ambao hamumfahamu picha yake ndio hiyo hapo kama ambavyo unaiona, lakini pia ni moja kati ya watu ambao walionekana katika video yake ya Happy Birthday, ule wimbo wake wa Harmonize kipindi bado yupo Wasafi. Hicho ndo kipindi inadaiwa kwamba mahusiano yao yalikuwa yamenoga. Na Harmonize anasema alianzisha mahusiano na huyu dada wakati ambao Sara alikuwaga amesafiri, ameenda kwao huko Italia, amekaa muda mrefu, na kama mwanaume akakutana na binti mzuri, akashindwa kujizuia, sijui nini, mwisho wa siku wamekaa tu siku chache, hatimaye akapata ujauzito. Ndio maana anasema kwamba hatujawahi kuwa wapenzi. Kwa hiyo hawakukaa hata muda mrefu kwenye mahusiano, lakini Mwenyezi Mungu alipanga wakawe baba na mama. Kwa hiyo ndio maana hicho ndicho kilichotokea katika hiyo point ya kwamba hatujawahi kuwa wapenzi, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaiulizia. Na watu wengi wamekuwa wakiwakomentia wakiwaambia kwa nini basi msifanye jambo, simuoane tu, mambo gani haya kwa mtoto huku baba huku, kwa watu wakawa wanawaambia hivyo. Nimeona comment nyingi sana. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba ndio umuoe sasa, mwanamke kakuzalia kitoto kizuri mashallah, ila bado unang'ang'ana na watu wasiojielewa. Sijui kwa nini Mama Zuu ni mzuri tu, hana hata drama wala nini. Akawa amemwambia hivyo Harmonize. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba wewe ni mwanaume na unatambua sana thamani ya mwanamke aliyekuzalia mtoto. Hii ni kubwa sana, Mungu akubariki. I am happy for you, na wengine ingependeza waige mfano wako. Kwa hiyo huyu yeye alienda kumwambia Harmonize ni mwanaume kamili, anastahili pongezi kwa alichokifanya. Lakini tusubiri kwanza, watu wanasemaga kwamba usinene ukamala, yani tusianze kujaza masifa manini. Hatujaiona nyumba na gari. Harmonize ni dakika 2 aisee. Hapa tunaweza tukasikia mambo mengine. Oh, labda Mama Zuu kamtibua kidogo huko. Hapo mwisho wa siku yanakuja kuwa mengine, kwa sababu kuna kipindi fulani aliwahi kushare post Instagram, ilikuwa ni mkeka wa Mama Zuu, amemtumia message WhatsApp, ameorodhesha vitu ambavyo anavihitaji kwa mtoto. Aisee, ule mkeka kila aliyeusoma alicheka, kwa sababu alihitaji vitu ambavyo watu wanahisi hata yeye pia angeweza kuviafford, akamnunulia mtoto. Chama zile wanakula watoto zinauzwa 3000, kaandika pale anazitaka. Yani aliandika kila kitu ambacho mtoto anatumia. Ilikuwa mwaka 2021 kipindi ndo ameanza mahusiano na Kajala. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea, nadhani tusubiri pale kitakapotimia alichokisema, ndo tunaweza kuanza kumwagia sifa, kusema kweli wewe ni mwanaume na nusu. Yani kuna wanaume alafu kuna Harmonize, watu ndo wanatumia hilo neno. So wacha tuone ni upi mtazamo wako katika hili ambalo Harmonize ameliahidi. Acha comment yako sehemu ya comments.